Spanish wana tabia za namna gani hawa makocha kuanzia ndani na hata nje ya uwanja?
Tabia za makocha wa Kispanish kwa jinsi ninavyowafahamu mimi ni wacheshi, wanapendelea kuwa karibu na wachezaji, sio watu wa majivuno, wanapenda ufike kwa wakati mazoezini, wapo makini sana. Kama haupo makini na hauendi mazoezini kwa wakati, hilo litakuwa tatizo kubwa sana kwako. Sidhani kama unaweza wakakupa nafasi katika mechi. Pia wanafuatilia sana nidhamu ndani ya uwanja na nje ya uwanja, kwa sababu ni watu ambao huwa wanajisikia machungu sana pindi timu yao inapopoteza, yani inapofungwa huwa hawapendi. Kwa hiyo wanapenda sana kufanya mambo kwa uhakika. Upande wa mazingira ni watu wa kuadapt mazingira ya aina yoyote, sio watu wa majivuno, ni watu ambao wanafahamu sana bara la Afrika na ni wapo karibu na bara la Afrika, kwa hiyo inakuwa si tatizo sana kwa upande wa mazingira. Pia kwa upande wa kushindwa, yani kufungwa kwao inawauma sana, na ndio maana wanakuwa makini sana katika timu na wanapenda sana ufike on time. Yani kama ufiki kwa wakati, ni wewe ni mtu wa kuchelewa chelewa, hata kama una jina gani katika michezo hawakupi nafasi katika mechi. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo wanafuatilia sana, wanapenda sana ni nidhamu, hasa ya mazoezi. Sio mazoezi saa 1 au unafika saa 1:30, mazoezi au unafika saa 1:15, watakupigisha mkeka. Wanafuatilia sana jambo hilo, wako makini sana.
Wako makini sana.
Makini.
Unajua, baada ya ujio wa kocha mpya nikaiona fursa. Nikaiona fursa kwa wachezaji ambao hawapati nafasi katika kikosi cha Simba, hususan wale ambao wamesajiliwa msimu huu.
Kutafsiri.
Mwangalie sana Peter Banda, Duncan Nyon. Siku zote kocha mpya anapokuja unapata fursa ya kuprove watu wengine wrong kwamba mimi najua, kwa sababu yesikaja na mawazo mapya, hawafahamu wote, yani ni wote anakuwa wafahamu, kwa mnakuwa introduce kwake na mnapiga kazi mazoezini, alafu mwisho wa siku unaweza ukamridhisha na ukapata namba.
Kwa mnaanza upya.
Lakini pia nikaona kuna tatizo kama Gomez hakukuchezesha kukupatia nafasi, akaja Hitimana ambaye alikaa kipindi kifupi hakukupatia nafasi, alafu anakuja Pablo pia hakupatia nafasi, ina maana shida itakuwa ni kwa mchezaji sasa.
Ahmed, nao wachezaji wapo pale. Wapo pale. Basi tu mashabiki wanarudi kuwapenda kwa sababu hali kidogo ilikuwa tetetete. Lakini hiyo ni fair ground.
Mkongwe, mic yako hiyo. Yes.
Kocha mpya akija, lakini anaambiwa kikosi kilichokuwa cha mwisho au mechi za mwisho 2, 3, 4, bwana system yetu ilikuwa iko hivi.
Na hichi ndio kikosi chetu.
Yani kile cha kwanza kilivyoanza hivi, lakini siku ya kwanza mazoezini anaangalia wote na anaweza kuanza kuvutiwa na watu fulani. Tatizo kuna wachezaji wa kigeni wana mechi 5 tu au 6, hawajaadapt kama yeye mwenyewe kocha. Yani ni wachezaji unaweza yani wamepishana.
Kwa hakuna miujiza yoyote unaweza ukafanya kama hujaadapt bado.
Wamepishana kidogo, yani wamepishana muda mchache sana kuja Simba. Of course wanaweza wakawa wanapewa nafasi, lakini bado wachezaji ambao hawaja adapt, tofauti na angewakuta baadhi ya wachezaji ambao wameuzwa au wengine wapo au wengine wametolewa kwa mkopo wakina Ndemla. Lakini kwangu mimi hii ni nafasi kwa mchezaji ambaye alikuwa anakaa benchi, hii ni nafasi ya kuanza upya kabisa. Na siku hizi hawa makocha hawataki kuingiliwa kama zamani. Kwa hiyo hii nafasi kama ulivyosema Ahmed ya kuanza upya bila visingizio. Haiwezekani makocha wanne wanakupiga mkeka au watatu. Lazima wewe ni tatizo kama ulivyosema Ahmed.
Kwa sababu nimeangalia nimewataja wachezaji wawili na nimesikia sifa za makocha wa Hispania pale, mpira ambao wanautaka, wachezaji ambao wanautaka. Yaani wamekaa Kispanyola Spanyola hivi. Ukimwangalia Banda amekaa Kispanyola Spanyola pamoja na Duncan. Sijui umeelewa nasi? Mchezaji ambaye kama ataweza kumpatia kocha anachokihitaji atapata nafasi moja kwa moja. Watu wanaokaa na mpira mguuni.
Atapata kama anaonyesha.
Kuna training session ambazo makocha wakizitumia wanajua kabisa this is my player, this is not. Kutokana na kile anachokihitaji atajua kabisa huyu sio mchezaji wa aina yangu, huyu ni mchezaji wa namna yangu. Mara nyingi makocha wakienda uwanjani huwa wanaugawa uwanja. Ni mara chache sana wanatumia uwanja wote. Kwa hiyo wanaweza wakaugawa ule uwanja. Then inategemea kama atafanya 7 aside ama 5 aside ama 8 aside na neutral wawili, inategemea. Kwa hiyo kama anatumia 8 aside ya neutral wawili, maana yake uwanja unakuwa mdogo. Kwa hiyo maana yake ni matumizi ya akili sana na tekniki sana, kwamba unawezaje kucheza katika space ambayo iko tight lakini na matumizi ya akili, maana yake Awareness, unajua nini kinachoendelea katika hayo mazingira. Kwa kuna mazoezi ya namna hiyo, akiona wachezaji ambao okay, yule ubongo wake unafanya kazi haraka sana, tekniki yake ni nzuri.
Tatizo kubwa Ambangile imewahi kutokea mara nyingi sana Tanzania. Tuna wachezaji wetu kabisa, alafu kocha amekuja sasa amewaignore hapo, alafu kapata sare mechi ya kwanza, mechi ya pili ikafungwa.
Kazi.
Backlash. Kwa nini umpangi fulani? Kwa nini umpangi fulani? Makocha wengi sana wameingia kwenye hiyo mizozo, hata national team vile vile. Kwa nini unampanga hivyo mpangi Kaseja? Unakumbuka eh?
Yeah, nakumbuka.
Yani kila siku makocha wa Simba, Yanga, national team, sisi tuna wachezaji wetu ambao hatujali kocha wanafiti kwenye sistimu yake au sio.
Na wakati mwingine mpaka mifumo, wengine watakwambia strikers wawili, sijui anzisha mmoja.
Hilo tatizo to be fair Edo, liko duniani kiujumla. Yaani kocha unajua siku hizi anaishi kwa matokeo eh. Kwa mfano ni kwamba ikitokea kama hivyo unavyosema, yaani mashabiki wana wachezaji wao ama vipi, na kutolea mfano hai tu, Thomas Tuchel alivyohamia Chelsea, mechi yake ya kwanza kabisa na Wolves, wale vijana vijana wote alioweka benchi, akaenda na wale experience wakina Giroud, wakina nani, vyombo vya habari, wapenzi wengi wa Chelsea, anamwekaje benchi Mount, anamwekaje nani vipi? Shukrani kwake alipata point 3, alipata point 3.
Results basi.
Yeah.
Kwa asingepata backlash ingeanza pale pale. Kwa hiyo kwa mashabiki iko kote duniani, yani wanakuaga na wale wachezaji wao. Wasipocheza wewe pata matokeo. Ukipata matokeo watafunga midomo. Usipopata matokeo watasema kwa nini yule mtu unamweka benchi. Kwa hiyo ni heri wacheze wale watu. Kwa mfano ukiwapanga wale vipenzi vyao na ukakosa matokeo, ni kama vile wanakuwa wamewekewa handbrake ya mdomo, hawaongei, utasikia tu hawasemi sana. Lakini vipenzi vyao wakiwa benchi, alafu usipopata matokeo, maneno yataanza.
Ah, kazi unayo, kazi unayo.
Si kama hata timu ya taifa ya Ufaransa, Lacazette ana perform vizuri, huyu kocha kwa nini amuite, anaenda Giroud ambaye afungi kitu. Mwamba akapata kombe la dunia. Kwa hiyo tu ikabaki tu.
Bwana Anwar,
Naam.
nataka takwimu bwana za kocha. Takwimu ni muhimu sana.
Ni muhimu, lakini tunaambia tuende uwanjani.
Na bila shaka unazo. Muhimu kwenda uwanjani.
Ya, ni kweli. Nilipita pita mitandaoni huko nikakutana na takwimu ambazo mara nyingi zimekuwa zina backup makocha, lakini pia nimekutana na takwimu za Ulaya tu, maeneo mengine alikoenda sijafanikiwa kuzipata. Na katika timu umeshasema katika profile yake, timu alizopita Ulaya, game ambazo amefanikiwa kuzimanage akiwa kocha kwa timu za Ulaya ni hata Spain, ni mechi 191
191.
ya katika muda wote ambao amefanya kazi akiwa Spain. Maanake hapo naongelea Getafe, Getafe B pamoja na timu nyingine za daraja la kwanza na daraja la pili na la tatu pia. Lakini katika hizo amepata ushindi mechi 85. Sawa, lakini sare amepata mechi 42, amepoteza mechi 64 katika mechi 191. Lakini pia magoli, goal forward, kwa maana ya magoli ya kufunga ni magoli 300 katika game zote hizo 191, na magoli 251 hayo ni ya kufungwa. Kwa na goal difference ya 49.
Okay.
Ya, kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani kwamba kama ni tic-tac na anapenda kushambulia.